UDART mnafeli kufanya hizi shughuli kwa wakati. Ninyi mna experience ya miaka 9 hapa barabarani. Kwa lugha jepesi ni kwamba nyinyi ni wakongwe wa barabara, wanaofuata wote ni wageni. Ninyi mmeona kabisa Mheshimiwa Rais anaendelea kutanua miundombinu ya mabasi yaendayo kwa kasi. Hiyo ilikuwa ni fursa kubwa kwenu kuweza kutime hayo masoko ili muweze kujiimarisha kwenye usafiri wa mabasi yenu. Hawa Tanzania wanalia na huu usafiri kwa sasa. They are crying almost wote kabisa. Kwa nini? Kwa sababu uingiaji wake wenyewe, mtu mjamzito, sijui mlemavu, hawezi kuingia kwenye hilo basi kwa haraka. Hamna mabasi ya disabilities, hakuna mabasi ya VVIP. Mtu kama mimi mkuu wa mkoa nimeamua kwamba sasa nipande zangu basi na mimi nitaingilia dirishani, kwa sababu haya ni mabasi ya kila mmoja, lakini lazima ucategorize kwamba huyu ili ili ili, hakuna hizo huduma. Lakini siku hizi wenzenu wana hadi mabasi mle ndani ya huduma za vyoo. Leo tunakwenda mikoani kule, vyoo viko mle ndani vya muda mfupi. Mabasi yenu hamna hata vyoo pia. Mtu amebanwa tumbo na haraka haraka atakwenda wapi kujisaidia? Hivyo ni vitu vya leo. Ukataji wa matiketi ulikuwa wa hovyo kabisa tangu mara ya kwanza. Leo tuko kwenye mitandao, watu wanakata kwenye masimu tu namna hii au kwenye kadi. Sasa ili bwana mkakae sawa. Ofisi yenu iko wapi?
Ipo Ubungo.
Ubungo sehemu gani?
Ipo kwa stendi ya mabasi zamani.
Tunakwenda huko muda sio mrefu. Mtu meneja wa TANROADS yuko wapi? Hebu tueleze progress za hapa, maana kuna foleni kubwa sana.
Lakini samahani mkuu wa mkoa, kwa wale wenye mahitaji, wale watu wenye mahitaji, wajawazito na wanafunzi na wazee sana, waga hawapandii kwa watu wote, waga hawapandii kwenye jumuiya ya watu wote.
Twende hapo kwa mkandarasi. Bwana
Tuna mchakato ambao waenda kupandia kule, kuna sehemu yao kwenda kupandia. Kwa mjamzito, watoto wenye wazee sana, waga hawapandii.
wanapandia hapa.
Wanaenda kupandia kule kabla hajaja kupakia. Tunawapa kipaumbele kwanza.
Wanaotoka huku.
Ya, wanatokea huku wanaenda kwenye geti la kutokea. Tunaenda tunawapakizia, then ndio wakija hapa. Hata ukienda pale sasa utakuta wazee wamekaa pale, wenye watoto wajawazito wanakaa kule, hawabanani huku na watu wote. Kwa hiyo ikipakia tunakuja kupakia hao wajumuiya wote.
Hebu muulize swali.
Mimi nina swali. Kutokana na changamoto ya watu kujazana
Sogea kwa hapa, sogea kwa hapa ili uonekane vizuri.
kutokana na changamoto ya watu kujazana kwenye vituo, kutokana na changamoto ya watu kujaa kwenye vituo, kumekuwa na tatizo la watu kuvunjika miguu, wengine viatu vyao kubaki vituoni. Mimi na swali moja. Kutokana na changamoto ya watu kuwa wanajazana hapa vituoni na magari kuja kwa kuchelewa, yanapokuja wanaingia kwa wingi sana, na kuna wakati mwingine magari yanaondoka yakiwa milango haijafungwa, watu wananing'inia na wengine wanaumia. Mimi nimeshuhudia kuna mtu alivunjika mguu hapo, akalia kuanzia hapa mpaka Kivukoni. Ninyi kama UDART ni namna gani mnawasaidia wale watu ambao viatu vyao vinabaki hapa vituoni, ambao wanavunjika, ambao wanapata ajali kwenye hivi vituo, mnafanyaje?
Kwanza kabisa mtu anayepata changamoto akiwa kwenye mradi, aidha kwa kuumia, anayepata changamoto akiwa ndani ya mradi, tuna watu wa huduma ya kwanza. Tuna watu wa huduma ya kwanza ambao wanawapa msaada mpaka hospitalini. Baada ya hapo mawasiliano yanafanyika kwenye familia yake, lakini kama ni shida kubwa ambayo imetokea akiwa ndani ya gari, magari yetu ni yana bima kubwa, kwa hiyo analazimika kulipwa na bima kama ameumia kwa kiwango ambacho kinahitaji gharama kubwa.
Sasa mimi ngoja nikuulize, naomba kwenye hayo magari ni nini?
Asante. Asante sana. Ili tuweze kufanya vizuri zaidi, mwanzoni ilikuwa inatakiwa tuwe na magari sio chini ya 300 ili tuende na fezi za fida kote, ambako sasa kuna baadhi ya fida hazifanyiki kazi, lakini zile zenye changamoto kubwa ya watu ambao wanahitaji huduma kubwa, tunatakiwa tuwe na mabasi sio chini ya 300.
Na hayo mabovu, changamoto kubwa ni nini?
Changamoto kubwa ni injini. Kwa bahati mbaya sana sisi tumekuwa wa kwanza kuanzisha huu mradi ambako hata supplier ama wenye kuweza kuuza vipuri ni wachache sana. Mfano leo hii hata hizi nani wiper ikiharibika mpaka tuagize nje, mfano injini na vitu vingine vingi. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto kwamba supplier walioko hapa hawana vile vitu vingi ambavyo vinaweza kuhudumia haya mabasi ya Dragon.
Magari mliagiza wapi?
China.
Kama mliagiza China gari, kwa nini China mnashindwa kuagiza spare?
Ya, China ndo kama hivyo, kama kuagiza kwa China maana yake aidha uagize kwa ndege au uagize kwa meli. Tayari
Tatizo ni nini?
Si unaagiza tu. Kama inaagizwa nguo utashindwa kuagiza spare parts?
Tayari delayment lazima
Nguo za ndani zinaagizwa China, zingine tunanunua hapa hapa Tanzania. Kama nguo ya ndani unaweza ukaagiza China, unashindaje kuagiza spare parts?
inapobidi tunaagiza mkuu, pale ambapo unakuta imeshindikana, hakuna supply ambayo inaweza kusupply hivyo vitu.
Commitment brother, umeelewa?
Yeah, ndio boss.
Hakuna commitment hiyo. Yaani hiyo issue kubwa hapo ni uwezo wa kuchangamkia fursa ni mdogo, uwezo wa kuingia kwenye ushindani ni mdogo.
Kingine mkuu, kulikuwa na gharama kubwa,
Hilo
Nilikuwa na lingine.
kulikuwa na gharama kubwa ya uendeshaji. Kama mtakumbuka kwamba tangu mradi umeanzishwa tulianza na bei ya 650 mpaka
ulimuelewa Mheshimiwa mkuu wa wilaya alichokizungumza. Unaweza ukakutana na changamoto. Unajua kwa nini unateuliwa kuwa kiongozi? Kwa sababu kiongozi ukisimama bila kuiangalia changamoto, changamoto ndio inakuwa kiongozi.
kuzitatua.
Na ndicho kinachotokea hapa. Changamoto imesha kuwa kiongozi, kiongozi amekuwa changamoto. Ndicho kilichotokea hapa. Umeiangalia changamoto ukaanza kuililia changamoto. Changamoto ikasema haina shida, mimi nitakuongoza.
Sawa mkuu, ndio maana tumejipanga kwa mazingira hayo kwamba kabla mwezi wa 9 tuwe tumefikia mazingira hayo.
Kwa sababu wewe kiongozi ukililia changamoto, changamoto inakuangalia tu, alafu inajiconvert. Inakuweka kwenye 18 yenyewe ndio inakuwa kiongozi. Alafu inaanza kuinstruct. Nitasimama Ubungo au nitasimama pote, nitazima kwa masaa 4. Hiyo ndio changamoto. Unateuliwa kwenye kuwa kiongozi ili kusolve changamoto. Ukiendelea kuililia ile changamoto na kuangalia historia, mradi wa Mombasa utakuwa ni ghost project. Utakuwa ni white elephant. Nchi za Afrika Mashariki zilikuja kujifunza huu mradi. Leo zinaweza zikaja kujifunza hapo. Maana inabidi mchangamke na mabarabara yote haya mabarabara yanajengwa haya. Sasa hivi tuko phase 4. Tunakwenda almost phase ya 5 ya Mandela Road. Hatujaanza tena phase zingine. Hatujaingia kwenye mafida haya ambayo yapo mengi kabisa. Bado tuko kwenye barabara hii yenye mabasi machache. Na hii barabara inatakiwa mabasi zaidi ya 500 kama sikosei. Hii barabara hii zaidi ya 500 almost. Nitakupa data, sinazo kwenye gari. Nitakupa data. Zaidi almost ya 500 barabara hii kwenda hii, kwenda kule mpaka Morocco, kwenda mpaka magerezani. Hii barabara peke yake inahitaji mabasi mengi. Kwa sababu ile barabara Mbagala peke yake inahitaji mabasi si chini ya 300. Sasa huwezi kufanisha barabara ile na hii. Bado hatujafika kwenye barabara hii inayokuelekea basi haya. Bado hatujafika barabara inayokwenda airport. Unaweza ukaona kwamba barabara zote hizi zinahitaji mabasi zaidi ya 3000 almost kupakia watu hawa wote hawa. Na ndio maana leo hata askari wanahangaika mafoleni huku, kwa sababu kila mmoja anaingia na gari lake wapi? Mjini. Lakini hizi mabasi haya yalikuwa na solve kila mmoja kuto kuingia na magari yake. Anafika na paki gari hapa, baada hapo anaendelea. Haya, nashukuru sana. TANROADS, twende kwanza hapa.
Kwanza karibu sana Kimara. Hii ndio terminal kubwa kwa upande wa asubuhi ambayo inakuwa na pressure kubwa na population kubwa ya watu, kwa sababu watu wote wanaotokea kanda hii ya Kimara kwenda Kivukoni na kwenda gerezani na kwenda Moroko, wote wanapita kwenye eneo hili na wanaenda kusambaa kwenye maeneo yao ya makazi yao. Kwa hiyo kwa asubuhi kuanzia saa 12 mpaka saa 2 kunakuwa na watu wengi sana. Na hapo kipindi cha nyuma kulikuwa na tendency kwamba watu wanaweza kuja, kwa sababu huduma zetu zinaanza tangu saa 10 na dakika saa 10:30. Huduma zetu zinaanza tangu saa 10:30 alfajiri. Lakini sasa kulingana na tendency ya baadhi yetu wamekuwa wakisubiri ule muda ambao ni wa pamoja ambao ni saa 12:30 mpaka saa 2. Kwa hiyo unajikuta kwa muda huo watu wote kwa wakati mmoja wametoka kwa tree ambako namna kwa manage inakuwa ni kubwa pia. Lakini ukiingia kuanzia saa 10:30 ambapo tunaanza huduma mpaka saa 12 kamili unakuta mabasi yetu yanatembea level city na watu wa kawaida. Ikifika saa 12:30 ndo ongezeko inaongezeka kulingana na watu, makazi, biashara wanafanya eneo moja, maofisi yako upande mmoja, lakini pia na muda wetu wa kazi unakuwa ni ule ule ambao una ufananio. Kwa hiyo unajikuta operation inakuwa na changamoto kwa mazingira hayo kwa muda huo wa piki. Lakini tunaendelea kupambana nayo. Lakini kama ulivyouliza kwamba magari mengine umekuta barabarani, ni kweli mabasi yetu haya yana uchakavu mkubwa kutokana na muda ambao yamefanya kazi. Tangu 2015 yalipofika huku yakaanza 2016 yamefanya kazi mpaka sasa hivi ni zaidi ya miaka 9 au 10. Kwa
Mkataba wenu unasemaje? Mkataba wenu unasemaje kuhusiana na kubadilisha haya magari?
kubadilisha.
Kwamba yatadumu haya hayo magari mpaka miaka 20, 30 Watanzania wakiwa wanaumia na wananyeshewa na mvua kwenye magari, au mkataba wenu ukoje?
Hapana mkuu. Mkataba wetu ilikuwa ni miaka 9 na ndio maana sasa hivi uongozi umejiandaa kuagiza mabasi mengine kwa ajili ya kuja kurescue.
Sasa haiwezekani mkaagiza mabasi wakati tayari mabasi haya yanavuja humo ndani. Simlete mabasi mengine tangu mwanzo. Yaani magari saizi yanaharibika, Watanzania wanapiga makelele, wanatukana serikali, na ninyi mpo mlioshinda hiyo tenda. Mnasubiri mpaka gari linyeshewe ndani, livunje mavioo kila kitu, alafu nyinyi ndio muagize mabasi. Hiyo si dharau kwa Watanzania?
Hapana Mheshimiwa Rais.
Hivi tukisema kwamba mnafaa kuendesha tena hiyo huduma, mnafaa nyinyi ndani UDART?
Mkuu samahani.
Kwa sababu sasa hivi hii mwendokasi imepoteza hata ladha. Mtu mwenye tai yake na kila kitu hawezi kupanda tena hii mwendokasi. Watu wanaingilia madirishani kwa sababu huduma zenu zimekuwa mbovu na kila kitu. Na Watanzania hao wanalia kila siku. Watu wanatakiwa kuwahi makazini. Na haya mkuu wa wilaya amekuwa akilalamika kila mara, anahangaika na mpaka kuna wakati alipropose labda tuingize hata mabasi mengine, lakini tukaogopa tena kwamba tunaweza tukaua watu kwa sababu ya direction ya hii milango ya mabasi. Kwenye video clips nyingi zinazotembea watu wanaingilia madirishani. Video clips nyingi zinazotembea magari yameharibika barabarani. Video nyingi zinazotembea watu wana kadi wamesimama kwenye vituo vya mabasi na mabasi yanafika yamejaa na kadi zao zina pesa. Lakini pia video clips nyingi zinatembea magari yanavuja, watu wananyeshewa mvua ndani, wameshika miavuli ndani. Hiyo ndio adhima Mheshimiwa Rais tunakoelekea.
Hapana Mheshimiwa, ndio maana maandalizi
Sikufuja mali za Watanzania hapo.
makubwa kwa ajili ya kuongeza mabasi.
Yanafanyika makubwa kwa sababu ya failure. Maana yake ni kwamba tunabuni how kwenda mbele kwa sababu mmefeli. Sasa tukienda kwa mfumo huo, nchi haiwezi kuwavumilia. Ndio maana mimi nimeamua kuja hapa mapema. Inatia hasira na lazima pia muwajibishwe kwa sababu mnafeli katika kuendesha huduma. Tangu mwanzo miaka 9 hamjabadilisha magari. Hata mtu binafsi tu gari la miaka 9 limeshachakaa. Lakini hili ni basi la abiria linakwenda linarudi. Miaka 9 hamjawahi kubadilisha gari. Hata ungelikuwa ni wewe miaka 9 nguo hiyo hiyo. Hiyo nguo itakuwa na uhalali wa kuvaliwa kweli? Zitakuwa na viraka vitupu. Sasa hawa ni Watanzania wanaopanda magari, wanaopaswa baadaye kuja kumpigia Rais Samia kura za kumchagua tena. Halafu leo ninyi mnasabotage juhudi hizo za kisiasa, juhudi za kiuongozi, juhudi katika kutoa service za Watanzania.
Samahani.
Hii haiwezekani.
Samahani kwa
Na ndio maana kama mtakuwekwa tena katika wale ambao tumewachagua, kama mtawepo tena kwenye hizi barabara, nitapropose msipatikane kwenye hizi barabara kubwa, kwa sababu mmeaminika miaka 9 na hamjafanya chochote. Watu wanalalamika kila mahali tu. Sio labda mkuu wa wilaya una hoja fulani kadri ambavyo ulikuwa ukilalamika. Mike hiyo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza kipekee kabisa ni kushukuru wewe binafsi baada ya kuwa umesikia kilio cha wanaubungo na maeneo mengine kuhusiana na adha ya usafiri ambayo wanaipata katika kipindi hiki. Na wewe mwenyewe umefika hapa asubuhi hii mapema kabisa, umeshuhudia idadi kubwa ya wananchi ambao bado wako kituoni wakisubiria usafiri kwenda kwenye maeneo ya kazini. Na hapo umeeleza vizuri sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba adha hii ina athari ya moja kwa moja kwenye uchumi wetu, kwa sababu wananchi wanachelewa kufika katika maeneo ya kazi. Na sisi hapa katika ngazi ya wilaya tumekuwa tukifuatilia kwa karibu sana. Cha kwanza, magari mengi sana yameharibika, lakini sio tu yameharibika, mengine yanaharibika barabarani na kusababisha foleni, kwa sababu linatoka linakufa barabarani, linakaa muda mrefu halijafanyiwa matengenezo, linasababisha foleni kwa sababu watu hawawezi kupita. Lakini pia changamoto ambayo tulionayo na wananchi ambacho wangetaka kukijua au kukisikia ni kwamba basi ni hatua zipi za muda mfupi ambazo zinachukuliwa sasa kutatua changamoto hii, kwa sababu hapa kama anavyoeleza operations manager ni kwamba wako kwenye mchakato wa kununua mabasi mengine. Yatakuja lini? Yatatatuaje tatizo lililopo kwa sasa hivi? Kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ni shuhuda kwamba wananchi sasa hivi wako vituoni tayari. Hata ukimwambia mwananchi huyu kwamba subiri mpaka mwezi wa 11 wa 12, bado anakuwa haelewi, kwa sababu anatakiwa aende kazini leo. Wewe hapa ulipo mkuu wa mkoa unamsubiri umuone mtu kazini. Kwa changamoto iliyoko nyingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni lini au ni namna gani ambayo UDART sasa wanajipanga kutatua kwa muda mfupi changamoto hii hapa, kwa sababu mojawapo ya jukumu lao walilopewa na serikali sio kulalamika na kutoa ahadi peke yake, ni kutatua tatizo lililopo.
Kwa mimi nakushukuru sana sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kufika asubuhi mapema kabisa kujionea hali hii na kutaka sasa kupata majibu ya nini ambacho UDART wanajipanga kwa muda mfupi na kwa muda mrefu kutatua changamoto hii. Nakushukuru sana Mkuu wa Mkoa.
Mna mabasi mangapi mpaka sasa yanayo operate na yanayofanya kazi? Nikiweka mtu hapa tuhesabu mabasi ambayo yanapatikana kwenye hii barabara, tuhesabu kutoka asubuhi mpaka jioni kwa plate number, tujue yako mabasi mangapi kwa sasa.
Kwa sasa mabasi yanayofanya kazi ni 60 na kuendelea.
Sasa mabasi 60 ndio yanaweza kupakia wanafunzi wote hao au watu wote hao, mabasi 60. Mabasi 60, na mara kwanza alikuja karibu 200.
Zamani mkuu wa mkoa, zamani. Nani kampuni yetu imepitia na changamoto pia ya kiuongozi, ambako ndo mpaka sasa hivi Mheshimiwa Rais amechukua jukumu la kubadilisha uongozi ambao ndo kidogo unaleta tija hii, ambako tunaelekea kubadilisha magari na kuagiza magari mengine, ambako changamoto hiyo awali ilikuwa ni changamoto ya kiongozi pia, lakini kwa sasa hivi mwaka juzi, mwaka jana, ni kama mwaka mmoja sasa.
Uongozi umebadilika lini? Mpaka sasa hivi ni miaka mingapi? Nini taratibu za muda mfupi zinazoweza zikachukuliwa baada ya uongozi mpya?
Taratibu za muda mfupi ndo kama nilivyoeleza awali kwamba mfano mkuu wetu alishaenda mpaka China, ameshaagiza basi la kwanza la mfanano. Kwa hiyo kilichobaki ni kuagiza yale mengine ambayo yatakuja kurescue hii hali. Tayari lile la kwanza limeshafika na linafanya kazi tayari kwenye test route ya Morocco.
Sasa hapa tuko kwenye majaribio, testimony hii, yani hatuko kwenye majaribio. Miaka 9 experience kwenye barabara. Unajaribisha nini tena?
Ndio maana tukasema kwamba kulikuwa na changamoto za kiuongozi, lakini sasa nia
You have 9 years of experience. Kama basi unataka kujaribisha, unajaribisha kule kule tu.
ya ndio maana nikasema kulikuwa na changamoto za kiuongozi, lakini kwa sasa kwa trend tunavyoenda
Kama ni basi la CNG, si linatumia nini hilo basi?
CNG, gesi, inatumia gesi hilo.
Sasa gesi unajaribisha wapi? Si ndio unatakiwa unamwaga magari kwa ajili ya kuendelea na kuhudumia watu.
Yani ya ndio limekuja la kwanza, mengine ndio yanafuata mkuu wangu.
Lini anakuwa amefika?
Siwezi kusema exact ni lini, lakini
Hawa Watanzania wanataka majawabu kwa sababu umeshaagiza mabasi. Lini anafika? Mimi nikiagiza mzigo wangu China najua kabisa kwamba mzigo wangu ndani ya siku 21 umeshafika hapa. Nyinyi lini mmeshaagiza? Mmeshalipia kule?
siwezi kujua tarehe wa nani.
Na kama mmeyalipia yameshaingia kwenye meli? Ili mimi nikuhesabie kwamba meli itasafiri kule kwa siku 21 au siku 30 au siku 40 kufika bandari ya Dar es Salaam. Mmeagiza lini na lini anafika?
Samahani, sitasema sana nikataka nani.
Sasa napaswa kuwa na majawabu, napaswa kuwa na majibu, kwa sababu haiwezekani mkaagiza kitu ambacho hakijulikani kinafika lini.
Sitasema sana.
Mkurugenzi wako anapokutuma anakutuma mtu mwenye majawabu, kwa sababu hapa yupo yeye mwenyewe kupitia wewe. Mkishindwa kutoa majawabu, maana yake mmeferi ofisi nzima kutoa majawabu.
Bado nisaidie.
Unataka kumsaidia? Haya,
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Daniel Madilu.
jitambulishe ni nani. Na unaweza kukuta mtu anakuja tu hapa anajibu, kumbe ni tapeli.
Mimi naitwa Daniel Madilu.
Sogea mbele.
Naitwa Daniel Madilu, ni meneja upangaji ratiba na udhibiti. Mpaka sasa hivi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kampuni ilishatathmini na ikaona changamoto ya usafiri na uhitaji wa mabasi na imefanya jitihada mbalimbali.
Huko tumeshatoka kwa sababu ni miaka 9 mlionayo, mmeshagundua matatizo.
Ndio. Ndio.
Barabara si mmeona zinaongezeka.
Ndio.
Hizi barabara nani atazihudumia?
Sisi ni mmojawapo watoaji.
Hilo tu kuongezeka kwa barabara, ninyi UDART ilipaswa mwe mmeshachangamka.
Ndio. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, magari tayari tumeshaoda na tunayategemea mwezi wa 9 yatakuwa yameingia hapa 100 ya gesi.
Mmeoda magari mangapi? Magari 100, production yake ikoje? Kwa kule kwenye kiwanda yanazalishwaje? Yameshazalishwa, yamepakiwa au bado hayajapakiwa?
Bado haijapakiwa, lakini uzalishaji unaendelea.
Uzalishaji wake unamalizika lini? Wana ratiba kwamba mpaka tarehe hii tumemaliza uzalishaji. Kutoka tarehe hii taratibu za handover, kutoka taratibu hii kupakia kwenye meli na kuondoka. Taratibu wake ukoje kwa basi mlioagiza?
Mabasi tunayatengenezea China na components muhimu zinatoka mataifa tofauti tofauti kwa sababu tunapata ubora.
Yaani wala haina shida ya hizo vitu vyote hivyo. Mimi ninachouliza tu hizo process zote ni kwamba mwisho kabisa basi bwana basi lako hili hapa ni lini?
Kwa hiyo tunategemea
Halafu baada ya hapo wewe usafirishe kuja hapa ni lini?
mwezi wa 8 mwishoni itakuwa ndio yatakamilika utengenezaji, na mwezi wa 9 watakuwa wanasafirishwa kuja hapa Dar es Salaam.
Na njia mtakayo operate ni njia gani?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sina hakika kwa sababu tayari kuna mazungumzo ambayo yako serikalini na jitihada zinaendelea, kwa hiyo sina la kusema kwa sasa.
Haya. Kuna mwenye maswali kwa hawa jamaa? Ndugu zangu waandishi wa habari.
Ukweli ni kwamba mimi